Vita kwenye nchi hii ndani ya miaka 60 ya uhuru, manzige tunayasikia kwa wenzetu huko, vimbunga unasikia kwa wenzetu. Hapa tunaishi burudani, Mungu anatuheshimu. Piga makofi kama wewe ni Tanzania kweli. Mheshimiwa Rais, nashukuru leo pia hapa mkuu wa majeshi yupo, miaka 60 tunaendelea kununua mavifaru hakuna tuni. Huyu ni ndugu yangu ambaye Mwalimu amemthibitisha aje atoe salamu zake leo, kwa sababu anajua kabla ya miaka 60 tulikuwaje. Naomba Mheshimiwa Oscar Nyerere kwa niaba ya baba wa taifa lete vitu.
Ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaeleze Watanzania wakati nchi tunazo wakati ule, wakati wa
Naona mambo hayo.
Miaka iliyopita nchi hii wakati tunaendelea tunahangaika kuijenga, wakati ule ilikuwa inaitwa Tanganyika, nafikiri tulikuwa tunafahamu vizuri sana. Tulijenga nchi hii wakati ule tulikumbana na misukosuko, wakati nchi inaitwa Tanganyika. Lakini sasa leo tunafurahia miaka 60 ya uhuru. Haikuwa kazi ndogo kuijenga hii nchi. Nataka waelewe hivyo Watanzania kama Watanzania kwa hiyo. Kwa hiyo sasa nilipokuwa rais wa nchi hii ya Tanganyika, wakati ule nilivyo Tanganyika, nilipomaliza nilimwachia Mzee Mwinyi. Baadaye akaja kijana wangu Mkapa. Baadaye akaja kijana wangu Kikwete, namuona yupo bado.
Yupo.
Lakini baadaye akaja kijana wangu John. Na sasa Tanzania tunatakiwa tujivunie kwa kuwa na rais mwanamke wa kwanza. Tunataka Watanzania wajue na dunia hiyo hiyo wenyewe. Kwa hiyo sasa angalau sasa Tanzania imeendelea. Tunaye hata waziri mkuu kijana mmoja mdogo sana, Majaliwa, Kassim Majaliwa, kijana wangu. Lakini nimshukuru sana kijana wangu Philip Isidori Mpango. Sasa nataka niwaeleze Watanzania katika nchi hii, kwa sababu tumeweza kupigania maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Nataka viongozi wa Tanzania katika serikali wanapeleka. Kwa hivyo nataka niwaeleze Watanzania, haikuwa kazi rahisi kupatikana uhuru. Walikuja watu wakatuchokoza chokoza, na mimi nikawaambia ni lazima tutawatandika. Moja ya kauli ambayo nilizungumza nikasema lazima tutamtandika. Nia ya kumpiga tunayo na uwezo wa kumpiga tunayo na sababu ya kumpiga tunayo. Kwa hiyo tufungeni mikanda kwamba uongozi chini. Kwa hiyo niwapongeze sana Watanzania. Na leo nchi yetu ya Tanzania, wakati ule ilikuwa inaitwa Tanganyika, na haya maneno tunazungumza na mke wangu Mama Maria Saidi yuko pale, anaonekana pale.
Yuko pale.
Haikuwa kazi ndogo sana mpaka tumeungana, tumekuwa kitu kimoja, Tanzania na Zanzibar, kutengeneza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo vijana wangu kama wakina Hussein Mwinyi wanakuwa marais wa Zanzibar. Haikuwa kazi ndogo, tunataka Watanzania wajue hivyo.
Asante.
Kwa hiyo baada ya kutamka hayo niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa hali ya
Twende bwana wangu. Twende bwana wangu, twende tuondoke. Na jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, asante. Tumesikia kuna plani nzuri ya kujenga uwanja kama huu pale Dodoma. Imagine tuna uwanja huu, walemavu wameingia World Cup. Sasa ukikamilisha wa Dodoma, wajane wote wanaenda World Cup.
Asante, makofi mengi.
Macho Media, thamani kwa wote.